Sana kueleza umma wa Arusha pamoja na Watanzania wote kuhusu uchaguzi wetu wa marudio kwenye kata 8 za mkoa wetu wa Arusha, ambao uchaguzi utafanyika tarehe 26 mwezi wa 11 2017. Sasa sisi Chadema tumependa kueleza umma mambo yafuatayo baada ya kuona sasa Chama cha Mapinduzi pamoja na jeshi la polisi na viongozi wa serikali wakivunja kanuni za uchaguzi na kutaka kuharibu uchaguzi baada ya kuona mambo yafuatayo. Kwanza, CCM tunataka tueleze umma ni kwa nini CCM wamekuwa oga sana kwenye uchaguzi huu. Mpaka imefikia mahali wanatumia wakuu wa mikoa, wakurugenzi, wakuu wa wilaya na watumishi wengine wa serikali kutoa ahadi pamoja na kwenda kwenye mikutano ya vyama vya siasa especially ya Chama cha Mapinduzi na kutamka ahadi ambazo hazitakiwi kama alivyosema meya wetu wa jiji la Arusha. Lakini pili, tunataka tueleze wana Arusha ni kwa nini wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanapiga wafuasi wa Chadema na kuingilia kampeni zetu na kupiga magari na kuumiza watu, na ushahidi tunao. Mfano kwenye kata ya Murieti ambako viongozi wetu wa chama wamekuwa wakipigwa kabisa na tunalalamika kwenye jeshi la polisi bila kuchukuliwa hatua. Tunataka tueleze umma wa Tanzania ni kwa nini. Lakini pia tunataka tuwaeleze ni kwa nini CCM wamejipanga kuiba kura. Amesema hapa Mheshimiwa Lema, amesema Mheshimiwa Kalisti, meya wa jiji la Arusha. Kwa nini CCM wamejipanga kuleta fujo na kuiba kura tarehe 26? Lakini pili, tunataka tuwaeleze ni kwa nini Chama cha Mapinduzi na viongozi wa serikali wamekuwa wakivunja kanuni na sheria na maadili ya uchaguzi, kama kitabu chetu cha maadili cha kanuni ile ambayo ameisema meya hapa cha 2015 madiwani, wabunge na uraisi, ambazo zimeeleza vizuri kwenye sura ya 12 na 11 kama alivyosoma meya wa jiji la Arusha. Sababu ni hizi hapa. Sisi kwenye kata zetu 8 tuna ushindi kwa asilimia zifuatazo. Moja, kwenye kata ya Maroroni ambayo iko kwenye jimbo la Arumeru Mashariki tunashinda kwa asilimia 85. Hilo liko wazi na CCM hilo wanalijua. Lakini kwenye kata ya Makiba pia kwenye jimbo la Arumeru Mashariki tunashinda kwa asilimia 88. Huu ni ushindi uko wazi, kwenye kampeni tumezifanya tumeona, CCM na wenyewe wameliona hilo, ndio maana sasa wamewaleta mpaka watu kutoka sehemu mbalimbali na viongozi wa serikali kuingilia kwenye kampeni hizi. Lakini kwenye kata ya Maroroni, kwenye kata ya Ambureni, kata ya Ambureni pia ni ya kwetu, asilimia 95 ile kata tunashinda mapema sana. Hii ni kwa sababu wale walionunuliwa na kuasi walivyoondoka walirudishwa wale wale kwa agizo la rais. Lakini pili, kwenye kata ya Leguruki asilimia za kushinda ni kubwa, asilimia 78, hilo liko wazi, Chadema tunashinda mapema sana. Kwenye kata ya Murieti ambayo sasa inasimamiwa na meya pamoja na mbunge wetu wa jiji la Arusha, wa wilaya ya Arusha mjini, Mheshimiwa Godbless Lema, kiukweli hii kata iko vizuri, ambako ndiko Kinana ameenda na wenzake kwenda kutoa ahadi na vitu vingine. Ushindi ni mkubwa sana, ni asilimia 90 tunashinda kata ile. Kata ya Moita ambayo iko kwenye jimbo la Monduli tutashinda kwa asilimia 87, pamoja na kata ya Musa tutashinda kwa asilimia 80 ambayo iko katika jimbo la Arumeru Magharibi. Sasa wana habari, niseme hivi. Jana tumeona watu wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na Kinana akiwepo ambaye ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, alikuwepo Mheshimiwa Nape Nnauye, alikuwepo Mrisho Gambo ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha, alikuwepo pia mkuu wa mkoa wa Manyara ambaye ni Alexander Mnyeti, alikuwa katika wilaya hii akahamishwa, pamoja na watu wengine. Jana walishindwa kufanya mkutano, wakaanza matusi. Walimtukana mbunge wa jimbo la Arumeru Mashariki matusi makubwa sana. Walitukana wafuasi wa Chadema sana na viongozi wa Chadema sana. Lakini ninachotaka kusema na leo hii na rais pia anisikie, mawaziri wanisikie. Chama tawala kinavyofikia mahali kinapanda jukwani kuvunja kanuni za uchaguzi, kutoa matusi makubwa kama yale ambayo pia yako kwenye mitandao na wamerekodiwa, inaonyesha kwamba chama hicho kimeshindwa kutawala wananchi, imefikia mahali kimekuwa kama chama cha wauni. Na hii ni mbaya sana, kwa sababu kama chama kinachoisimamia serikali ndicho kinachovunja kanuni na kumtukana mbunge mmoja mdogo sana kuliko wao, hii ni wazi kwamba uchaguzi ule wameshindwa. Lakini pia nimalizie kwa kusema hivi, Chadema tumeimarisha ulinzi kwenye kata zote, tumeimarisha ulinzi wa kura na watu wetu. Sasa kwenye uchaguzi huu sisi tunatuma salamu kwa RPC wa mkoa wa Arusha, tunatuma salamu kabisa aache kunyamaza wakati watu wa Chama cha Mapinduzi wanaumiza watu, Na jeshi lake la polisi linatumika kwenye msafara wa Chama cha Mapinduzi kuwalinda na baadaye kuja kutushambulia sisi. Tunataka achukue hatua kwa watu wa Chama cha Mapinduzi pamoja na viongozi wa serikali akiwepo mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye anatoa lugha mbaya sana. Kama jana kule kwenye kata ya Makiba, yeye mwenyewe alisema tutashinda uchaguzi huu kwa namna yeyote. Sasa tunavyoitafsiri namna yeyote ni ipi? Ni ya wizi, ni ya kupiga, ni ya kupora. Lakini hata Nape Nnauye jana alisema tutashinda kwa namna yeyote. Hii ni dalili ya kushindwa. Sisi tumejipanga, uchaguzi huu itakuwa tofauti na chaguzi nyingine zote kwa sababu hatutakubali kuibiwa. Tumejipanga, tunataka haki itendeke na matokeo yatoke kama wananchi watakavyopiga kura. Wananchi wetu watuamini, wafuasi wetu watuamini, tutafanya vizuri zaidi. Asanteni na Mungu awabariki.